Mtazamaji, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka pamoja na Rais William Ruto wataweza kukutana leo katika nchi ya DRC Congo. Haya yanajiri huku ndege ya rais iliyombeba Rais William Ruto ikiweza kusafiri sasa hivi ikielekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuungana na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha Wiper Bwana Kalonzo Musyoka ambao tayari walikuwa wametua Kinshasa kwa sherehe za kuapishwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi. Rada ya safari ya ndege aliyoshiriki mwanahabari Mwangi Maina inaonyesha kuwa ndege ya rais tayari iko nje ya nchi na inakaribia DRC Congo ambako kunatarajiwa kuguswa. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo kupitia mtandao wa Twitter wake mwanahabari Mwangi, kama unavyotazama, Kenya One is airborne heading to Kinshasa for the inauguration of his Congolese counterpart Felix Tshisekedi. Hata hivyo, mtazamaji, Ruto atakutana na Tshisekedi ambaye siku chache nyuma alimuita balozi wake nchini Kenya kuhusu kuunda chama cha siasa nchini Kenya, chama ambacho pia kilikuwa na viongozi wa waasi. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa viongozi hao wawili kukutana uso kwa uso baada ya tukio hili la kidiplomasia. Tukio hili pia litakuwa la kipekee sana, kwani limeleta pamoja upinzani aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na mwenyekiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, kiongozi wa chama cha Wiper pia Bwana Kalonzo Musyoka na serikali inayoongozwa na mkuu wa nchi Bwana William Ruto. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hii? Furahia kulike video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kila zinapochipuka.